Huko mkoani Iringa, mwalimu ajiua. Je, unajua tatizo ni nini au kisa nini? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote kuhusiana na mwalimu huyu aliyejiua huko mkoani Iringa. Mkuu wa sekondari ya Mbalamaziwa Roida Mbalwa amefariki dunia kwa kunywa sumu baada ya kutumiwa na kiongozi mmoja kutumia fedha vibaya za ujenzi. Mume wake Sharifu Utenga alisema kiongozi huyo alifanya mkutano wa hadhara kata ya Mbalamaziwa na wananchi walieleza kuchangishwa michango mingi. Ninachofahamu alikuja, alizungumza na wananchi, walidai michango imekuwa mingi, kitu ambacho kilimshawishi kwenda kumkagua mwalimu. Baada ya ukaguzi waligundua kuna hasara takriban ya shilingi milioni 200, alisema Utenga. Alisema mara kwa mara wakaguzi na halmashauri ya Mufindi walikuwa wakifika shuleni na kukagua ujenzi kwa sababu majengo hayo yanatarajiwa kuzinduliwa na Mwenge. Mke wangu alikuwa akipata presha ya kazi kutoka kwa viongozi waliofika kuwa wakali na kumtuhumu kutumia fedha vibaya. Alikuwa akiwaambia walimu wenzake kuwa ipo siku atakuja kujiua, alisema Utenga. Hata hivyo, diwani wa Mbalamaziwa Zuberi Nyamolelo alisema mwalimu huyo hajawahi kutuhumiwa kwa lolote. Mikutano yote nilikuwa na kiongozi huyo, hakuwahi kutuhumu kwa ubadhilifu na hakuna mkaguzi yoyote aliyewahi kuja, alisema. Akizungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William alisema mwalimu huyo waliyemzika jana walikuwa wanamtegemea na wamefanya kazi vizuri kwa miaka 12. Sina taarifa yoyote ya matumizi mabaya ya fedha ambayo inaweza kusababisha anywe sumu. Hapana kabisa, alisema William. Akizungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William alisema mwalimu huyo waliyemzika jana walikuwa wanamtegemea na amefanya kazi vizuri kwa miaka 12. Mmoja ya walimu wa shule hiyo, Filipo Makandawile, alisema kifo hicho kilitokea Jumatano iliyopita. Na hiyo ndi update ambayo tumekuletea kutoka kule mkoani Iringa. Kaskazini Mix bado tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kaskazini Mix ndio jina ambalo tunatumia, lakini kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Usisahau kulike, comment pamoja na kushare matukio yote ambayo yanakuwa yanapanda hapa.